Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Nadhani unafahamu kabisa jinsi gani ngoma ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Single Again imekuwa ikisumbua to the maximum, yani imekuwa ikisumbua vilivyo huko mitandaoni kutokana na kwamba ngoma hii bwana imekuwa ni moja kati ya ngoma pendwa sana kwa sasa hivi hapa town, kutokana na kwamba mafanikio yamekuwa ni makubwa, watu wameguswa na hii ngoma. Inaonekana kwamba vile watu wengi sana wako single au wanatamani kuwa single, ndio maana ngoma hii ya Single Again kutoka kwake Konde Boy bwana imewakamata. So ngoma imeimbwa kwa Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, lakini wabongo wameroll nayo, wabongo wameroll nayo, wana bang nayo kama kawaida, na inaonekana imewagusa sana hisia zao. Sasa mpaka pia kimataifa kama unavyoona, kama jana hivi nilikuletea update kuhusiana na jinsi gani ngoma hii ya Harmonize inavyokubalika mpaka nje ya nchi. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya ngoma ambazo zimemfanya Harmonize aingie TikTok kwa nguvu kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba ngoma hii inaenda. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba TikTok bwana ni moja kati ya platform ambazo zinasaidia sana kuchochea mziki wa wasanii uende viral. So ngoma imeanza kwenda viral bwana. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba watu ni wengi sana wanafanya challenge ya Single Again mpaka wazungu bwana, ndio maana anasema kwamba hii ngoma bwana imeenda globally, inakimbiza mpaka Nigeria, South Africa, Botswana na sehemu nyingine kibao kupitia Apple Music, Shazam na sehemu nyingine tofauti tofauti. So ni kwamba ngoma imekuwa na mafanikio makubwa na watu wengi sana wameanza kufanya remix ya ngoma hii. Kwa mfano kuna msanii kutoka South Africa bidada fulani hivi alifanya remix ya hii ngoma, lakini pia vile vile kuna msanii mwingine tena naye pia kutoka Marekani naye pia amefanya remix ya ngoma hii hii ya Single Again. Lakini kitu ambacho kimewagusa watu wengi ni kutokana na kwamba Marioo pamoja na Skales nao wameamua kufanya remix ya ngoma hii hapa ya Single Again. Kupitia page ya Marioo ameposti video akiwa anaimba remix ya wimbo huu hapa wa Single Again, ambapo remix ya Marioo bwana watu wengi sana wameipenda. Lakini sasa ngoma ya remix ambayo ameifanya Skales watu wanadai kwamba ni kali zaidi ya Marioo. Kwa sababu gani? Skales bwana amechangamka sana, ameumiza, amepiga vocal kali sana humo ndani katika remix yake na ya hii ngoma yake ya Single. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakifanya suggestion, kila mtu amekuwa akipendekeza vile ambavyo yeye anaona kwamba remix ipi imekuwa bomba zaidi, na kumshauri kama kwamba Harmonize kama akitaka kufanya remix na mtu basi afanye remix na msanii gani, kutokana na jinsi wenyewe walivyoona vionjo vya remix ya ngoma hiyo ya Single Again. Sasa nataka nikusikilizishe kidogo tu. Nataka nikusikilizishe kidogo tu hapa the way Marioo alivyopita katika Single Again remix, alafu nitakusikilizisha pia usikilize balaa la Skales, ambapo watu wengi sana kama vile kula zimedondoka kwa Skales, kwa sababu Skales wanadai kwamba ameifanya ngoma imekuwa, yani ameitake it to another level, yani ameipa hype fulani hivi kali sana. So nataka hapa usikilize hapa, nataka umsikilize kwanza Marioo and then utamsikiliza pia Skales naye pia alivyoimba katika wimbo huu wa Single Again. Sasa hapa tunataka tuanze kwanza na Marioo kwanza.
Bikira, bikira, nishawahi kuzaga mwana.
Huyo ni Marioo huyo amepita na ngoma hiyo hapo ya Single Again akiwa amefanya remix in his own way. Sasa baada ya Marioo kufanya hivyo, baada ya Marioo bwana kufanya hivyo, nataka pia nikusikilizishe umsikilize pia Skales jinsi alivyoumiza. Lakini Skales yeye alikuwa anajirecord akiwa yuko na marafiki zake kwenye gari. So tutajitahidi utasikiliza tu, lakini utasikia pia vibe jinsi ilivyokuwa kwa upande wa Skales pia.
Bikira, bikira.
Haya, huyo alikuwa ni Marioo. Sasa nataka hapo msikilize Skales jinsi alichokifanya. Sasa ukizingatia tu kwamba ngoma imeimbwa kwa Kiingereza, sawa? Ngoma imeimbwa kwa Kiingereza, lakini Marioo yeye ametia Kiswahili, lakini Skales ameflow kwa Kiingereza pia. So hebu sikiliza hapa Skales jinsi alivyoumiza hii ngoma.
She do the body move. Well, like sometimes I'm feeling all alone. I like the girls, just I say I'm a bone. I make mistakes, it's something that I own. Ooh, baby, this love not for me, no, no. Ooh, baby, this love not for me, no, no. I'm single, hey, I'm single, and you know I'm single. Oh yeah, I'm single, I'm single. Hey.
Yeah, so mpaka In short tu, kwa kifupi tu ni kwamba mpaka haters wa Harmonize wenyewe wamenyoosha mikono juu na kusema kwamba kuna mtu hapa tunafahamu kwamba huyu jamaa huwaga amsupport sana Harmonize, lakini amepost na kuandika kwamba kwa upande wake yeye anaona kwamba Harmonize kama angechagua mtu wa kufanya naye remix kwa jinsi hawa watu walivyorespond katika hii ngoma ya Single Again, basi obviously ni kwamba Skales alikuwa ndiye anayefiti zaidi. Yani Skales ndiye anayefiti zaidi katika hii ngoma ya Single Again. Kama Harmonize ataamua kufanya official remix, basi angefanya na Skales, ngoma ingebamba zaidi. Kwa upande wa Marioo, Marioo bwana ameimba Kiswahili humu ndani kama vile anaichafua ngoma kwa namna moja au nyingine, kwa mujibu wa wadau humu comment kibao zimetoka namna hiyo. Lakini kwa upande wangu mimi pia nikiangalia kweli Skales kweli amemaliza. Yani Skales ameiseliba vibaya mno hii ngoma, yani ameiwezea haswa. So watu hapa wamekuja kuweka hapa comment zao. Kuna mtu hapa anaitwa Saiwini anasema kwamba bwana, mbona washatoa na wewe hadi Skales juzi kajirekodi anaimba kipande chake. Umeona eh? It means kwamba Skales bwana tayari wameshatoa hiyo remix, Skales yupo humo ndani. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba tatizo Skales ni kama Lavalava wa Nigeria. Okay, kuna mtu anasema bwana, kazi nzuri, mziki wa Tanzania unaenda mahali sasa hivi kwa hii ngoma ya Single Again. Huyu anaitwa Paradise Sites TZ amesema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema nakubaliana na wewe kabisa, Skales amefanya hii ngoma imekuwa moto zaidi. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, ndio rafiki yake pekee aliye naye nje ya nchi. Huyu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kiukweli jamaa ameua vibaya mno, yani hadi noma kampita hata mwenye ngoma. Okay? Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, wala hii ngoma ni kali. Wala hii ngoma ni kali, yani ameandika hivyo, lazima itoke. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, kabisa kabisa huyo jamaa kaandika vizuri sana na hii ngoma itakuwa vizuri kama Harmonize akifanya remix na huyu Skales. Okay, mtu mwingine anasema huo ni upande wako wewe sasa, sawa, ila upande wetu sisi hatutoi remix hapo, vipi wewe unasemaje? Amesema hivyo. Kuna watu wanasema kwamba Harmonize asifanye remix na mtu yoyote, bwana, ngoma iache kama ilivyo. Hao ni mashabiki wenyewe wa Konde Boy. Wameamua. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa anaongea kitu gani? Sisi hatutaki kufanya remix ya hii ngoma. Huyu anaitwa Wilson Junior 99992. Kuna mtu hapa ameuliza kwani huyu ni nani? Kuna mtu hapa amekuja amesema okay, Skales kweli amefanya vizuri, anaitwa Rayma underscore East. Haya bwana, so hayo ndio maoni ya wadau tofauti tofauti huko mitandaoni kuhusiana na issue ya Harmonize kutoa remix ya wimbo wa Single Again. Kuna kwa upande huu kuna Marioo, huku kuna Skales. Watu wengi sana wamedondoka kwa Skales. Ukiwa kama mdau wewe unaonaje? Maana nimekusikilizisha vipande vyote viwili, hebu tuambie. Unahisi kwamba nani atafiti zaidi kufanya remix na Harmonize kati ya Skales na Marioo? Marioo ameimba Kiswahili, nyimbo ni ya Kiingereza, lakini pia Skales amepiga Kiingereza kwa sababu ni Mnigeria. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.